Yes, ebana mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando, mimi naitwa Almando. Nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbanga. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza stori zetu za kiburudani. Sasa nianze na Diamond Platinumz. Jana aliweka kipande cha wimbo unaitwa NANI.
Kawe dereva miutingo.
Kipande cha wimbo unaitwa NANI. Pure Bongo Flava. Kama unavyojua Bongo Flava zilivyo, hii ni Bongo Flava za kimapenzi. Diamond anachia ngoma mbili mfululizo, video kali, video nazungumza. Licha ya kuwa msanii, unaona mwalimu anaenda kutambulishwa, anaondoka kwanza, kachelewa kufika kwanza shuleni. I don't know, hapo imekuwaje? Yani maana yake ni kwamba kakutana na mwalimu mpya. Okay, I understand. Mwalimu kaenda kutambulishwa, anaenda kutambulishwa, anaenda kuwasha gari, gari haiwaki. Inabidi asubiri, mwalimu ana haraka huyo. Yaani jamaa bwana, licha ya kuwa msanii, mwamba ni mwigizaji. Yani jamaa ni mwigizaji kabisa, yani totally. Jamaa ana uwezo wa kuigiza, ana uwezo wa kuvaa husika. Kama unaona kavaa nguo fulani hivi za Kinigeria nini, anafika walimu wamejipanga pale, yeye anasubiriwa mwalimu mpya, ndo anakutana na mwalimu wa kike kampenda and stuff, vitu kama hivyo. Kwa kiukweli video ni kali kiukweli hii ya NANI. Unajua Diamond sasa hivi sio kumzungumza kwenye hiyo engo kabisa ya video. Sio. Yaani hiki lazima tukubali. Diamond nao sio kumzungumzia si video kali sio ni nini. Diamond ana hela. Ukiwa una hela una uwezo wa kufanya kilichopo akilini kwako, ukalileta kwenye uhalisia, ukalifanyia kazi. Wasanii wengi wana mawazo mengi kichwani mwao, hawawezi kuyafanyia kazi kwa sababu hawana capital. Mwamba capital anayo. Kwa hiyo chochote anachokiwaza ana uwezo wa kuinvest kwenye standard ile ile. Nielewe mimi. Jamaa ana uwezo wa kuinvest kwa standard ile ile kitu anachokifikiria kwenye akili yake kwa sababu ana capital. So Diamond sio kumzungumzia si video sio kufanya nini, ana uwezo, ana watu. Licha yeye kuwa director, ana watu ambao wana uwezo wa kukaa wakasuka video. Yaani njoni hapa tukae tusuke video, tutoe video namna gani? Mimi na wazo hili, mwingine anaongezea 1 2 3 4. Lazima kitu kitoke bora mzee wangu. So kiukweli Diamond amekuwa ni mwalimu wa kufundisha namna ya kufanya video zenye quality zinazoendana na uhalisia. Amekuwa level hiyo. Huko kashavuka. Hicho lazima tukubali. Level hiyo kashavuka sasa hivi. Yaani sasa hivi sio kumzungumzia Diamond video video video. Diamond tunazungumzia kwenye quality ya muziki, production, audio ile. Kwenye video ameshavuka kwa sababu anakutafuta watu tu ambao wanajua kuchora ramani za video. Inachorwa inakuwa video kali. Hii ni video kali. Video kali zote mfululizo. Tukubali. Hasa na uwezo wa kuinvest. Uwezo wa kuinvest upo. Utamlalamikia nini? Yaani kwa kweli kwanza nimependa pia kingine kwenye hii wimbo, namna Diamond alivyotoa credit mazee. Ndio maana nilisema, yaani kuna level ikifika, level ya msanii kama Diamond sio tena wa kuchunia kuwapa vijana credit. Ameshavuka level hiyo. Sasa angalia mfano mwingine, nenda angalia credit mwishoni mwa wimbo, watu walivyopewa credit wengi. Na ndio level ya kimataifa inavyotakiwa. Kila mmoja aliyehusika kwenye wimbo apewe credit yake. Kama kuna mtu kaandika, aambiwe huyu kaandika. Kama mtu kavalisha, aandikwe kavalisha. Kwa sababu hii pia inawajenga watu kujua, jamani, aliyoshuti video ni nani. Kwanza angalia namna Harudima director Forex alishuti ile msumari. Hii ni Joma. Tumeshaelewa? Unataka kupata kitu kipya. Ndio maana nimesema level ya msanii kama Diamond, kuna vitu anatakiwa ameshavivuka, ndio ambao tunaviona kashavuka. Kuna vitu anavifanya kwa standard ya msanii wa kimataifa na msanii mkubwa. Big shout out sana my brother Diamond Platinumz. Sasa baada ya kuachia NANI, mimi nilipost clip, then nikazungumza kidogo, watu wakaanza kunichokonoa. Mbona ulisema Diamond nyimbo za Kiswahili si ni nini, mbona kaachia tena? Mbona hajaimba Kiingereza? Listen to me. Mimi nimepata details za kuhusiana na Diamond. Of course nilizungumza kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa mno. Diamond washabiki zake sio wa Tanzania peke yake. Hicho lazima ajue, na ndio maana nitolee mfano wasanii wa Nigeria kina Wizkid, kina Davido. Wao wanakuambia kabisa sisi sio wasanii wa Afrobeat. Sisi ni wasanii wa worldwide. Tunatakiwa tutengeneze maudhui ambayo yatamgusa Mnigeria, yatamgusa Mtanzania, yatamgusa Mkenya, yatamgusa Mwingereza, yatamgusa Mfaransa, Mreno, Marekani, Mkanada, Mchina, Mjapani, kila taifa.
Hatutengenezi maudhui yanayowagusa wa Nigeria tu. Na ndio maana hata kuimba kwao hawatumiki Igbo, sio nini, wanatumia Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya biashara duniani. Sasa wao wameshaenda kidogo kwenye upande wa lugha, hata watu wao wanazungumza Kiingereza, of course hiyo hatuwezi kubisha. Lakini nimepata detail na the same to Diamond. Diamond ndio msanii wa level hizo yani. Yaani nizungumza Diamond, ukija kwa mashabiki zake overall duniani, mashabiki waliopo Tanzania ni wachache kuliko walioko duniani. Labda nitumie Kiswahili kikieleweke. Diamond kwa mashabiki wanaoongea Kiswahili na wasiojua Kiswahili, mashabiki wasioongea Kiswahili ni wengi kuliko wanaoongea Kiswahili. Hiyo chukua kutoka kwangu hiyo. So maana yake ni kwamba wale ambao hawajui Kiswahili wataelewa vipi ngoma zao? Nimezungumza nikaelezwa, nikapata taarifa za Diamond. Of course nilijaribu kuwasema wako very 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 calm, ni binadamu, ni watu kabisa. Wakanicheka wakasema, brother, we appreciate you, tumeona ulichozungumza, but listen to me. Diamond anatoa ngoma ya pili, Msumari na Nani, za Kiswahili, ambapo anachotaka kuteka soko la ndani. Nilizungumza kuna wasanii ambao wameinvest Bongo. Sasa kwa mfano katika miezi 6 mko watano, wewe ukainvest nje, mwenzio ukainvest ndani, unahisi yupi ambaye atasikilizwa zaidi ndani? Diamond kimataifa ameshaenda. Je, ndani ataliacha soko la ndani? Kuna watu ndo wamekomaa na hili soko la ndani, nje huko peke yake, ndani kuna watu kila kukicha wanahangaika soko la ndani, kila kukicha soko la ndani. Na ndio maana hata wasanii bora wa mwaka hatuwezi kumention Diamond. Kwa sababu gani? Yeye kainvest soko la nje, kaacha soko la ndani. Soko la ndani kuna watu ambao wameinvest soko la ndani haswa. Sasa Diamond huku traffic yake ya kusikilizwa kama haijawa rate kubwa kama wengine, so ndio maana akaona ngoja niachie ngoma za haraka haraka, ngoma mbili za haraka haraka, Nani pamoja na Msumari, then baada ya kumalizana na hizi ngoma nihamie kimataifa. Hapo nitamlaumu nini? Kama wamejaribu kuleta ushirikiano na wamenipa taarifa, tamlaumu nani? Wao wamejua kabisa ni kweli, yani wao management ya Diamond inajua kabisa ni kweli Diamond sio msanii wa Tanzania, sio local artist. Wamejua hicho, na ndio maana wakawa wanamwambia yes, ulichozungumza ni sahihi, Diamond sio local artist, ni international artist. Na maana Diamond maudhui yake lazima yasikike China, Japani, Marekani, Uingereza, South Africa, Nigeria, Morocco, Tunisia, Misri, mataifa yote, Ureno, mataifa yote, Sweden, Norway, wapi? Ndio kule mashabiki wapo wengi zaidi. Ukiimba Kiswahili maana yake ni kwamba unawapa maudhui hawa wanaojua Kiswahili zaidi kuliko wanaojua Kiingereza. Wale ambao hawajui Kiswahili utakusikia vipi? Ili uweze kuliteka soko, ili uweze kuliteka soko lote, maana yake ni kwamba lazima ujaribu kuchanganya. Uimbe Kiswahili mule mule, uimbe na Kiingereza mule mule. Maana yake wale wanaojua Kiswahili watakuelewa na wasiojua Kiswahili watakuelewa, kwa sababu duniani lugha ya biashara ni Kiingereza. Huwezi kuimba kila lugha. Lugha ya biashara ni Kiingereza. Kwa obvious dunia nzima, hata kama mtu anajua lugha yake, lakini atajitahidi ajue lugha ya Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya biashara. So nikasema vile. So nikapata taarifa. Diamond anafanya hivi kwa ajili huku anaendelea kusikilizwa Bongo, then kimataifa anafanya vizuri kutokana na aina ya soko letu. Aina ya soko letu liko two bias, kwa sababu sisi tuna language barrier. Ingekuwa ni watu ambao wanazungumza Kiingereza wote, ingekuwa ni watu ambao wanazungumza Kiingereza wote, basi ingekuwa ni rahisi msanii kuimba Kiingereza kama wa Nigeria. 90% ya Nigeria wanazungumza Kiingereza. So maana yake hata ukiimba wimbo utafika kwa watu 90% ya taifa zima watajua unachoimba. Sasa kwa sababu sisi kuna language barrier kwamba 90% hawajui Kiingereza. Angalia tofauti yake. So maana yake ni kwamba usiwaache hawa ambao hawajui Kiingereza, waendelee kukusikiliza, then wale ambao wanajua Kiingereza pia za kimataifa, zenye sound ya kimataifa pia waendelee kukusikiliza. Kwa mfano, kwa nini nasema sound ya Kiingereza? Ana uwezo wa kuimba Kiswahili lakini wimbo ukawa wa kimataifa. Mtu ataniuliza, ukisema hivyo mbona nyimbo za Diamond za kimataifa akaimba Kiswahili? Yes. Kwa mfano, wimbo wa Down au Babu Tulia, hasa wa Down. Wimbo wa Down Bongo hujafanya vizuri, lakini kimataifa umefanya vizuri. So umeshaelewa maudhui ya kimataifa eh? So kuna maudhui ambayo na target kabisa ili ni soko la kimataifa. Kwa mfano, wimbo wa Oma Matetema wa Rayvanny, hii remix na Nora Fatehi.
Ule wimbo umefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania kuliko ndani ya mipaka ya Tanzania. Nimeona pia kuna show anaenda kuifanya I think Oktoba 31 akiwa na Vybz Kartel. Anaenda kufanya kwenye uwanja wa timu moja hivi ya basketball. Kwa watu wa basketball wanaijua Houston Rockets. Sasa huu uwanja unaitwa Toyota Center. Diamond anaenda kuperform pale akiwa na Vybz Kartel, Olamide na bendi inaitwa Case the Band ambayo itaimba live. Hii bendi inaimba Case the Band ambayo inaimba live tarehe 31 mwezi wa 10. Show ni Caribbean and African Night on Hollywood Night ambayo itafanyika Toyota Center, uwanja wa Houston Rockets ambao uko Houston, Texas, Marekani. Msanii nao sio msanii wa Bongo. Hiyo tutakuwa tunadanganyana. Diamond sio msanii wa Tanzania tena kuimba Bongo Flava. So mimi naelewa, ndio maana nilizungumza hiki. Lazima ajaribu kutarget kila aina ya soko. Kama Diamond atakosa even hata tuzo ya msanii ambaye tuseme nini? Fans, inaitwa fans favorite, eh? Hata tuzo ya mashabiki tu kwa namna mshikaji alivyofanya kazi mwaka 2025 watakuwa wamemuonea sana. Diamond kahusika kwenye matukio mengi sana kwa mwaka huu, mwaka 2025. Hiyo si niseme tuzo gani? Labda fans favorite. Kama hata tuzo moja ataikosa ya kimataifa, I don't know itakuwa kwenye engo gani, itakuwa tumemuonea sana. Tuanze tu kuangalia mwaka huu Diamond alivyohusika kwenye matukio mengi, kawapiga wasanii wa Kinigeria. So mimi kiukweli, all the best kwenye show yako na Vybz Kartel. Vybz Kartel ni msanii mkubwa sana. Na ndio maana hata kwenye show zake akina Wizkid wanaenda kushow love. Wizkid anaenda kushow love kwenye show ya Vybz Kartel. Sasa kama unaenda kupanda jukwaa moja na Vybz Kartel, jukwaa moja na Vybz Kartel, Caribbean and Africa Unit on Hollywood Night, Diamond, Vybz Kartel, Olamide. Yaani wasanii wa Afrika ni Diamond na Olamide kama sikosei. Labda kuna wasanii wengine ambao hawajawekwa kwenye bana. Labda wapo ambao hawajawekwa kwenye bana. Tena bana amewekwa Diamond na Vybz Kartel. Hii ni heshima kubwa sana. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa muziki wetu wa Bongo Flava. So big shout out sana Diamond, of course, kwa hiki unavyoendelea kufanya, Mungu atakufungulia zaidi my brother.